Ishu ya daktari wa Young Africans kuweza kumwokoa mgonjwa wakiwa angani kwenye ndege imekuwa ni ishu ambayo inazungumzwa kwa hivi sasa. Privaldinho yeye akiweza kuzungumza zaidi na wachambuzi ambao mara zote wamekuwa wakizungumzia Young Africans kwa upande wa negative, lakini pale ambapo mambo positive yanapotokea kama hivyo wamekuwa hawazungumzi na wamekuwa wakikaa kimya na vitu kama hivyo. Privaldinho kwenye kurasa wake wa Instagram anasema huwezi kukuta kwenye kipindi chao wanajadili mambo kama haya, ila issue ya logo wanaweza kujadili kipindi kizima. Errors au controversy za Yanga ni prime story, ndio mtoko wa kipindi. Ikitokea wengine wamefanya blunders, zinaandikwa makala za kutetea na vioja kibao, ili mradi tu isijadiliwe au wanakaa kimya. Anyways, this is club above all, the history maker, klabu ya watu, klabu yenye utu, role models wa vilabu vingi. Historia ya mpira ni sisi, hakuna rekodi bila sisi. Kongole kwa madaktari wetu kwa fair play kubwa namna hii. Mmeheshimisha taifa, mmeweka alama itakayodumu milele na milele. Sisi tuna watu. Hivyo ndivyo Privaldinho alivyoweza kuzungumza, lakini Abdul Mkeyenge ameweza kuzungumza, akiweza kucomment hili akiandika, Priva bwana, sasa story hii unataka vipi iwe kubwa? Hao madaktari wamefanya jambo kubwa na jema katika nchi. Sasa ulitaka labda watu wasemeje kaka? Ugonjwa ni siri ya mgonjwa na daktari, au juu hili ulitaka watu waanze kuuliza mgonjwa alikuwa anaumwa nini? Haya mambo hayapaswi kuwa katika level yako. Privaldinho akiweza kujibu, ni hoja ngapi ambazo hazina mashiko zinakuwa zikijadiliwa? Ni mambo mangapi ya kawaida yamekuwa yakisifiwa? Vitu vidogo vidogo ambavyo ni errors vimekuwa ajenda. Matukio kama haya huoni umuhimu kujadiliwa? Kama wakati nikiwa Clouds FM mambo kama haya, anapigiwa simu daktari mfano, anaulizwa, anatoa ufafanuzi wa kitaalamu, na mijadala kama hii kuna nyakati imekuwa msaada. Inawezekana ni jambo ambalo hata wewe ungefanya ukasaidia mtu mwenye shida. Mjadala kama hii Clouds wangetoka nayo ni ingekuwa habari kubwa. Kama graphic designer anaweza kukosea kwa bahati mbaya, ina kuwa timu inatukana timu nzima. Jambo zuri kama hili lisio mjadala. Mkeyenge soma tena. Hivyo ndivyo alivyoweza kumpa somo Abdul Mkeyenge ambaye ni mwanahabari pia. Yes, ameweza kuzungumza kuhusiana na hilo. Tupe mtazamo kuhusiana na daktari wa Young Africans kuweza kumwokoa mgonjwa kwenye ndege na vitu kama hivyo. Hii unaitazamaje? Andika komenti yako, lakini subscribe kwa habari nyingi zaidi za kimichezo.